Wadau, watu wangu, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa TikTok, jambo jambo Kenya. Anyway, wadau, mi niko poa. So kuna zile maapps, the legit apps na ni free apps, eh? Zinapatikana kwa Play Store za kutumia kuomba kazi bana. Ya kwanza yenye ni mama yao ama baba yao ni LinkedIn ama LinkedIn. By the way, nikiwa kule nini, kule Warabuni Qatar, nilikuwa napendanga saa zile nimepatana na hawa wakubwa, mamanager wa safety, mamanager nini, namuuliza yani wewe ulitumia, kumbe video yangu ya ukarabati nilianza tu mapema. Sikuwa najua siku moja nitakuja nifanye vitu nafanya saa hii. So nilikuwa napenda kumuuliza wewe ukiwa mkubwa hivi, uliombaje kazi? Juu mimi nililetwa na agent. Ananiambia, sisi bwana hatuwezi tumia agent. We just have to go online. We go to like now here alikuwa anafanya kazi kampuni inaitwa Qatar. Not Qatar. Kampuni inaitwa HPK niko Qatar. So alikuwa anasema like now for me before I came here to HPK, I just went to website, I look for construction companies because I'm a constructor. And then I went to nini, inaitwaje website. I look for where company's website. I went there, I look for HR department. Then I upload all my documents, all my papers. And then after some days, he called me for an interview in which I passed, and he sent me a ticket. So I came here and I never even pay a ticket. When I reach here, I found accommodation is also free, food is also free. Shawahi sikia kujikuna kichwa. Sasa unasikia tu he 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 he. Mnajeria fulani pia alikuwa mkubwa wa safety, nikamuuliza uli nini aje kazi? Ndio akaniambia hapa. Sikuwa nimejua hata hii app ya LinkedIn. Akaniambia just went to LinkedIn. I look for safety. Aliniambia first I look for safety jobs in Qatar, and then from there I told him, how did you look for it? Akaniambia I use LinkedIn or LinkedIn. Then I found here in HPK, company called HPK, they are looking for safety manager. I use my LinkedIn, I apply. After some days, the HR department called me for an interview. I pass, send me a ticket. So mnaona, yani hawa wakubwa, sisi tukiendanga kwa agent, nimekuja, agent nimekuja. Uko na kazi ya wapi? Ndio napendanga sana kusikia Wakenya wakinipiganga simu, we, oya, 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 uko na kazi ya wapi bwana? Na wakubwa huko wako tu kwa LinkedIn. Wanatafuta makazi LinkedIn. Kuna ingine inaitwa Indeed. Unajua Indeed? Wanatafuta makazi Indeed. Kuna ingine inaitwa Jora, wanatafuta kazi Jora. Ingine inaitwa Job Bank, wanatafuta kazi Job Bank. Ingine inaitwa Glassdoor. Aha. Inaitwa ZipRecruiter. Ingine inaitwa Seek Jobs. Ingine inaitwa Job Search. Yeah? Yaani wakubwa wanatafuta kazi zile mahub, sisi tuko tu. Nimekuja. Uko na ngapi? Lakini mimi nawaambia tu kweli. Nawaambia tu kweli. Hizi kazi za chini chini kwa countries kama za Waarabu, eti cleaner nini, kuomba kutumia hizi apps ni ngumu upate. Maana sikuwa nimejua until nimeanza kufanya kazi na agency nikajua vile wanafanya kazi. Unaona hawa ma HR wa Gulf countries wanapewa pesa mingi sana na agencies na agency wa Kenya. Kwa mfano kuna mwingine alimpea like 3 million na hiyo 3 million alirudisha haraka sana juu alikuwa anacharge mtu na akampea kazi karibu 100. Na alikuwa anaitisha mtu mmoja 200,000. Imagine. Sijui hata niwaambie nini. So hivyo hivyo sasa ule sasa ukiomba hiyo kazi hata kama umepeana nini, umepeana certificate ama umepeana CV, unaomba kazi ya cleaner, hawezi kukupea. Si ni atakuja tu apee agent, agent ampe pesa.
Na kuje tu aka recruit tu hapa Kenya. Na tena kitu kingine tena wanapenda ni hizo nini, kutembea. Unaona? Anatumia pesa ya kampuni kutravel kuja Kenya kutafuta nini? Kutafuta wafanyikazi. Unaona? So na pia analipwa. Tena akifika Kenya huku hao maagent wanajaribu kufurahisha au kupeleka Masai Mara wapi wapi. Mnaelewa tu. So kuomba kazi hizo ndogo ndogo kwa yaani hizo kazi ndogo ndogo uombe hizo za kazi za wazungu ni mzuri. Like umetumia Job Bank kuomba kazi Canada, LinkedIn kuomba kazi Australia, America, UK, hizo nini ya hizo ni advantage. Mnaona? So wadau, kitu najaribu kusema ni kama umeamua kutumia hizi. Kitu kingine ya maana bwana ni job ya nini? Hizo za cruise bana. Ingia kwa hizo ma website zao bana, omba kazi. Mi mara ngapi Thomas amekuja kwa nini yangu. Thomas ndio jamaa anaitwa Engineer Kibrono. Anafanya kazi ya cruise. Amekuja mara ngapi kwa nini yangu kuelezea? Mwingine anaitwa Peter amekuja mara ngapi kwa nini yangu kuelezea? Alafu pia kuna dem anafanyanga ako Luxembourg. Anaitwa So Official. Best yangu sana. Imekuwa zamani by the way nikimleta. Acha niongee naye. Ikiwezekana hata leo jioni nimlete kwa live yangu. Akuja njoo yeye anaongeanga ukweli. Anasemanga kama unafikiria agent atakuleta kazi hapa Luxembourg, hakuna na hata haipatikana. Ukitaka kupatisha kazi kuna zile alikuwa ametupatia kama jobs.lu, movijob.lu, ictjob.lu, monster.com. Unaona? Zile maapps alisema tu still hizo ni ya kupatisha lakini it is worth it. By the way, yeye alikuwanga Dubai akaomba kazi ya Malta. By the way, kama kuna country yenye unaweza omba kazi online na upate ni Malta. Narudia tena, kama kuna country duniani yenye unaweza omba kazi online na upate ni Malta. Na by the way, I'm encouraging you. Kama uko na nini, una uwezo wa kuomba kazi za online kutumia hizo ma website zao, kutumia hizo maybe hizi ma apps nimewaambia, omba kazi Malta. Mimi najua watu wengi karibu watatu wanne wamejiombea kazi Malta na wakapata. Wakenya. So wale wa CV kama kawaida, so mnajua mimi niko hapa, certificate yake ya Kiva inapatikana kwa bei nafuu. Ukitaka ku apply for tourist visa, maybe Canada, Turkey, unahitaji hizo ma documents, asset ties, leta kazi wadau, sawa? Otherwise tupatane bana.